Mwonekano na unadhifu ni kitu kikubwa sana ambacho kinaangaliwa na mashabiki hasa wanapokuwa katika kipindi hiki na timu zao zikiwa zimetoa kit mpya kwa ajili ya msimu ambao wanaenda kucheza. Simba Sports Club imetikisa nchi kutokana na kile ambacho kimeweza kutoka, kwa maana ya kwamba baada ya mkataba kila mtu alikuwa anangojea, je, mkataba mpya huu Simba Sports Club na Diadora watakuja na kipi?
Kwanza nawapa pongezi watu wawili katika msimu huu ambao tunaelekea katika msimu mpya. Kwanza Rais wa heshima Mohamed Dewji kwa kufanikisha hiki ambacho mpaka sasa hivi tumeweza kukifikia, mwenyekiti wetu wa bodi, bodi nzima kwa upana wake, management staff kwa upande wa uongozi. Vile vile nitakuwa si mwema wa shukrani kutompa heshima yake vile vile mtu ambaye anatudhamini ukiacha Diadora, Jayrutty mwenyewe. Tusiwakwaze waliopita, lakini hii ni fulana au jezi ya training. Hii sio t-shirt. Jezi haitakiwi iwe na ngazi, mlima, zile ni nguo za kuendea mahali kwingine. Tunapozungumza sports wear kit, hii ni mojawapo. Kwa hiyo unapotaka kuonyesha hii ni kit material kwa ajili ya training. Quality, outstanding quality. Unapozungumza Diadora, manake bado utaweza kuzungumza brand nyingine, lakini tunazungumza Diadora for sense, wametutendea haki. Sijui hata niseme nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tuheshimu mikataba ya kweli. Hii ni jezi na hii ni training kit. Tusifananishe vitu ambavyo havipo.
Well, huyo ndio Patrick Rweyemam akieleza kwa undani zaidi na hisia kutokana na kwamba yeye ameweza kuzishika na wachezaji wameweza kuzungumzia jezi zao. Kilichobakia ni kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kuweza kununua jezi hizo na kujitokeza kwa wingi wakati wakiilaki timu hiyo katika tamasha la Simba maalum kabisa, Simba Day, ambalo huwa ni utambulisho wa wachezaji na kit mpya za msimu. Kutoka hapa Ismailia, Misri, mimi ni Patrick Nyembera, Azam TV.